Kutokana na sintofahamu iliyotokea juzi mahakamani, viongozi wetu kushikiliwa, kukamatwa, kupigwa, kuumizwa,
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa. Huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Babati mkoani Manyara. Anatoa utaratibu wa kipi ambacho kinaendelea baada ya viongozi wao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukamatwa na jeshi la polisi, hususan viongozi wakubwa wa kitaifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Taarifa anazozitoa ni kwamba kulikuwa na mzunguko wa kitaifa wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutembelea kanda ya kati pamoja na kanda ya kaskazini. Kwa hiyo anaeleza kitu ambacho kimetokea pale. Nimekuletea hii clip uweze kusikiliza kipi ambacho kinaendelea, lakini usisahau kunifollow katika akaunti hii ya Masalagane TV. Ine naomba tuzidi kuwa pamoja. Naomba nikuachie hii clip uweze kumsikiliza anachokizungumza. Asante, karibu.
tunaamua kwanza turudi nyuma, tujenge defense, tujikama freji, halafu tunaingia mzigoni. Tutapita kote, tutasema yale ambayo tunastahili kuyasema. Tutakwenda Mbulu mjini, Mbulu vijijini, msio na mashaka kabisa. Ziara itafanyika na itafanyika kwa nguvu kubwa. Tungojee viongozi wetu waliojeruhiwa wapate nafuu. Mheshimiwa John Heche makamu ilikuwa wewe katika maeneo ya Tanga, alafu Tundu Lissu awe Manyara. Ilikuwa kuja kufunga kwao, walikuwa waje wafungie maeneo ya Arusha. Maanake akitoka Tanga anaingia Moshi, na huyu naye anakuwa katika mkoa wetu wa Manyara. Akishamaliza anakwenda Arusha, anakutana, wanaunganika pamoja, wanafanya mkutano wa pamoja pale Arusha. Ndivyo ilivyokuwa ratiba mwanzoni. Lakini sasa mheshimiwa wetu, mwenyekiti wetu amekamatwa. Tuzidi kuipa familia yake pole, na hata wale ambao wameumizwa, waliopoteza ndugu zao kwa ajili ya kazi ya mahakamani, mimi niseme tuko pamoja nao na hatutawaacha, bali tuzidi kuwapa pole, na Mungu aendelee kuwaponya kwa wale waliokuwa hai ambao wamejeruhiwa sana. Na wengine wamepiga kwenye viuno, inawezekana viuno vimetenguka. Nini maana yake? Ndugu zangu, mna roho kama sisi na mna watoto kama sisi. Kibao kikigeuka, msije mkalaumu mtu. Sisi tuko na watu, nyinyi mko na mauniform. Sisi tunakaa na watu, nyinyi mko na mauniform. Kuathiri ratiba, kuna wenye mtazamo wa kutaka kujua Tundu Lissu anasema nini, lakini sisi tunataka kusema chama kinasema nini. Sasa athari ya watu wanataka kumuona Tundu Lissu akisema, watakuwa wameathirika sana, kwa sababu tunajua Tundu Lissu ana mvuto mkubwa sana wa watu. Bahati nzuri nimefanya naye kazi kwa muda mchache. Tundu Lissu haji na watu.
No election isiendelee, lakini sasa kwa nini mnaahirisha ratiba?
Tumeahirisha kutokana na hili lililotokea, viongozi ambao ni waandamizi wa chama, kamati kuu ndio ambao walikuwa ndio wanatembeza no reform no election. Wamepata majeraha kama John Pambalu ameumia mguu. Mheshimiwa John Pambalu alikuwa mwenyekiti wa vijana taifa. Yaani hata aibu hawana. Ni wengi. Kuna mwenyekiti katibu wa Zanzibar, naibu katibu mkuu Zanzibar kaumizwa. Nini maana yake? Sisi tunasema hivi, mikutano yetu ya majimbo iko pale pale, kwa sababu kiongozi anakuja siku moja na kuondoka. Mikutano yetu iko pale pale. Ninaomba viongozi wa chama watengeneze ratiba nzuri, tuingie kwenye kata, tuingie vijijini. Wao wakija wafanye refresh tu, wananchi wameshaelewa. Na tunakwenda kuhubiri no reform no reaction. Hatuna mahubiri mengine.
Bila mabadiliko ya sheria uchaguzi hakuna. Ongea na wananchi. Lakini niseme sisi wote ni Watanzania na wote tunahitaji kujenga nyumba pamoja kwa ushirikiano, kwa umoja. Tushindane kwa hoja. Wekeni majukwaa, tushindane. Lakini ninachoshangazwa, serikali hii imetawala kwa muda mrefu sana. Hivi kulikuwa na sababu gani ya wao kutumia nguvu kubwa kiasi hicho? Kulikuwa na shida gani kutumia nguvu kubwa kwa kiasi hicho wanachokifanya? Watu wanapofanyiwa madhira kama hayo. Sasa ninaiomba serikali itoke hadharani iseme waliokwenda kukamata wale watu ni wakina nani, na kama Muliro yuko sahihi katika utendaji wake wa kazi, basi ajiuzuru. Ajiuzuru kwa sababu watu wamefanya makosa siku kukiwa na ulinzi mkubwa sana wa jeshi la polisi. Ajiuzuru mara moja. Hilo ni la kwanza. La pili, ninashauri uongozi wa taifa, chama, wasiwe na matamko tu, kuwe na utendaji. Jumanne Muliro ashtakiwe, IGP ashtakiwe, kiongozi wa operation wa mkoa wa Dar es Salaam ashtakiwe. Sasa wakifika kule ndio atajipembua ni nani aliyefanya haya. Mwangalie mfamaji. Mfamaji anapobebwa na maji anaweza kukamata unyasi ambao unyasi wenyewe ukiushika namna unaweza kuondoka nao, lakini anajua utamuokoa na usiweze kumuokoa. Mna silaha nzito za kivita tunajua, mna mafunzo mazuri ya kivita tunajua, tunaelewa, mnafanya training. Kamanda wangu Muliro, umesema nchi ina amani sana. Jeshi la polisi kama kulikuwa na amani, jeshi la polisi lilikuwa linafanya kazi gani siku ile? Kama kuna amani, jana jeshi la polisi lilikuwa linafanya shughuli gani? Manake hata ukiweka doria, wewe Muliro ukiweka doria, sio kuthibitisha kwamba nchi ina amani. Unajua kuna vibaka na anaweza kuchafua. Makini sana. Pia najua kuna watu wanataka kujua namba yangu ya simu ni 0767 44 96 29. Yoyote mwenye swali la kutaka kuniuliza aniulize. Siogopi maswali, hata saa 4 za usiku niulize. Ukijua kichwa kichwa nitakutoa berenge mzee. Nitakutoa loko tu. Njoo kwa utaratibu wa kisheria, tukae tuongee. Ukiletea za kuleta nitakuletea za kuleta. Mimi sio hivyo. Ninajiheshimu na ninawaheshimu. Na ndio maana speech zangu zote napenda kusema ninawaheshimu, tuheshimiane. Tanzania ni ya kwetu wote. Acheni upuzi mnaofanya. Ninarudia tena, namba ya simu ni 0767 44 96 29. Tunaamua kwanza turudi nyuma, tujenge defense, tujika mafreji, halafu tunaingia mzigoni. Tutapita kote, tutasema yale ambayo tunastahili kuyasema. Tutakwenda Mbulu mjini, Mbulu vijijini, msio na mashaka kabisa. Ziara itafanyika na itafanyika kwa nguvu kubwa. Tungojee viongozi wetu waliojeruhiwa wapate nafuu. Mheshimiwa John Heche Makamu ilikuwa wewe katika maeneo ya Tanga, alafu Tundu Lissu awe Manyara. Ilikuwa kuja kufunga kwao, walikuwa waje wafungie maeneo ya Arusha. Maanake akitoka Tanga anaingia Moshi, na huyu naye anakuwa katika Katika mkoa wetu wa Manyara. Akishamaliza anakwenda Arusha, anakutana, wanaunganika pamoja, wanafanya mkutano wa pamoja pale Arusha.